E bana, tuko hapa tena na wale wa mama au wale wanakundi ambao wanasimamia ugawaji wa leo na kwa siku zote hapa usoni kwa ajili ya kijiji cha Ode, na tungependa kuwafahamu na zile hapi zao, watatuambia furaha zao zikoje ndani ya moyo wao. Mama, habari ya saizi,
Habari ni nzuri, afadhali kidogo, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
unaendeleaje? Ndio, watu wangependa kujua majina yako.
Mimi naitwa Bawili Modeste, mke wa Mzee Haruna, Mama Tantine.
Ya, ndio, hapa nimeona kulikuwa na ugawaji wa kuhusu wazee wetu wa kijiji, na nyie ndo tuliwaona mbele yao mkiwa mnawapokeza vile vitu ambavyo vimetolewa na vijana wa Ode, na ningependa tu kujua ilikuwaje mpaka mkafikia hii hatua.
Yaani sisi kwanza, cha kwanza tumetoa shukurani, cha pili wenyewe kule ndo walihunga mawazo yao watumie wazee wa Ode vitu ili tugawaie. Sasa kwa sasa tumefurahi sana na kijiji chote kimefurahi, kwa maana ndo turu ya kwanza sisi kufanya hivyo. Yaani hapo hivyo tunasema alhamdulillahi, Mungu awazidishie neema na baraka tele kwenye wako.
Mama, watu wangependa kujua una muda gani kwenye hichi kijiji cha Ode?
Mimi hivi ninakaribia miaka 10 na zaidi, kwa sababu nilitoka Rugufu 1990 na ngapi ile na nane ndo tuliingia humu na mpaka hivi niko humo humo mu Ode. Mimi ni mama wa Ode.
Sawa, vizuri sana. Na tokea hiyo miaka yote ulivyoanza kuishi hapa Ode, hakuna vijana ambao walikuwa na kiu au ambao waliamua kujitolea kama hawa vijana ambao wamejitolea kwa sasa kufanya hili swala? Hakuna ambao walishawahi kufanya haya mambo tena?
Nilikuwa sijaona, hii ndo mara yangu ya kwanza kuona, na ndo maana tumefurahi sana sana sana, na ndo maana umeona baraka zimedidimika sana tena tele.
Aise, vizuri sana. Na watu wangependa kujua mko timu ya watu wangapi ambao mnasimamia hili swala? Maana nimeona mko wawili tu hapa ndo ambao umevalia jezi za vijana Ode. Ilikuweje mpaka mkatolewa nyewe wawili tu au ndo utaratibu?
Wenyewe ndo walipanga huu utaratibu, sisi ni watatu. Ina maana sisi hatukujua, tuliona vile kama ndoto ilitushukia, ndo hivyo.
Aise, vizuri sana. Tuhamie upande wa pili hapa, tuna mama mwingine hapa ambaye tumemuona katika ugawaji huu wa chakula na mengineyo. Watu wangependa kujua naye majina yake. Mama, habari ya sasa?
Salama ya.
Eh bana, majina yako nani?
Mimi naitwa Kashindelenge, mke wa Mzee Lungwe, Mama Trezo, Mama Shabani.
Eh bana, mama hapa jirani amesema hii ndo mara ya kwanza kwa hatua kama hii vijana wameifanya ambao wako nje, na wewe ni miongoni mwa wale ambao wamesimamia hili zoezi la ugawaji wa chakula na mengine, na ningependa tu kujua una nini la kuongea kuhusu hao vijana au kwenye TV yetu ya Abedi TV kwa wale wanaotutazama.
Okay. Kwanza nashukuru, asante sana, Mungu awabariki. Na tunashukuru sana sana katika kijiji chetu cha Ode ambapo wamejiunga vijana wa Ode tutaweza. Hilo kwanza tunashukuru sana, kwa maana ni jambo ambapo tumeliona kwamba kama kigeni ametukuza. Na wamama hao kweli ni wenye wasiojiweza, wazee wamo, wayatima wamo, vitengo vyote ambavyo vinaweza kusaidiwa wamo. Kwa hiyo tunawaombea kwanza wao Mungu, ili Mungu aendelee kuwapa moyo kama na huu na akili na busara wa kujiongeza, ili mambo mengine tupate kuboresha.
Ya, ndio, tunashukuru sana kwa ushauri wako, na tungependa pia uwe na la kuzungumza kwa wale vijana ambao wanasahau kwao, wanasema nyumbani ni nyumbani, na hii hapa ni nchi ya asali na maziwa. Hii ndio inafanya watu wanafanikiwa kutoka humu kwenda Marekani, na inawafanya watu pia watoe sapoti kwa ambao wako humu, na ni wengi sana ambao wameshaondoka kwenye kijiji cha Ode, sio Ode tu na sehemu zingine. Una ushauri gani kwa hao vijana ambao hawakumbuki nyumbani na hawakumbuki wazazi wetu au wazee wetu?
Sawa, okay. Kwanza naweza nikasema kwamba wale wa vijana ambao wanatoka Muode, wakina dada, wakina mama, wa vijana kwa wavulana, kwa hiyo tunasema kwamba wajiunge huko ili wajue kwamba Ode ndio nyumbani. Na hapa ambapo walipotoka kuna baadhi ambao walizaliwa hapa na wengine walikuja Kongo bado wanatambaa, lakini wamekuja kumalia Ode.
Kwa hiyo ili wazo waliwaze kabisa, lisikomee hapa, liendelee kuwa endelevu, kwa sababu ndio mama zao zile baraka ambapo walikuwa wameziweka kwenye vifua vyao viendelee kumiminika kwa ajili yao. Asante sana. Pia nyumbani ni nyumbani, hapa ndipo kuna maziwa yao, na wale ambapo hawajawahi kujiunga kwa ajili ya kundi kama na hili, nao wajiunge, kwa sababu tuwe wengi na mambo haya yaendelee kufanyika katika kijiji chetu cha Ode. Asante.
Bana, vizuri sana. Najua unaendelea kusikia shukrani za wamama wa kijiji cha Ode. Wanaendelea kutoa shukrani zao sana na mashauri. Nafikiri wanaendelea kukazia kuhusu misaada hii isikome, kama sio hapa tu, hata kwa wengine wajitahidi sana wawe na moyo kama wao kwa hatua ambazo vijana wamechukua wa Ode. Moja kwa moja tunahamia hapa na kiongozi mkuu wa kundi hapa kambini ambalo linasimamiwa naye hapa kwa ajili ya kijiji cha Ode. Huyu mwanzoni hapa alijitambulisha akasema yeye ndo msimamizi wa kundi hili, na ningependa kujua ana nini la kuongea sasa hivi.
Ya nishukuru tu, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuwezesha, tumeanza mgao freshi na tumemaliza salama. Na wazee wetu kule wameenjoy, wamefurahi, kweli wamefurahia sana na baraka zikaombwa kabisa kwa ajili ya kundi hili, hususan kwa wenzetu ambao wako nje, watu watano. Ya jambo la muhimu sana. Mie tu nishukuru tu kwa kijiji kizima, waendelee kuomba Mungu, wa kuombea wenzetu ambao wako huko ili waendelee kufanya mambo mazuri, wazidi kubarikiwa, wafanye kazi nzuri, wapate mshahara mzuri ili wazidi kusapoti wazee wetu ambao wamebakia huko hivi. Ni jambo la muhimu sana. Lakini pia nishukuru pia bodi langu pia ambao tuko hapa kwa kazi ambayo tumeifanya ya kusapoti hao wazee wetu, kusimamia mgao mzima. Lakini pia nishukuru kijiji hawakutuachilia, wakatusapoti pia, kama kisi mlivyoona Mama de Village alikuwepo kwenye mgao na alisapoti vya kutosha kwa kuonyesha kwamba yeye ndo mama wa kwanza wa village na amefanya vizuri sana na ni jambo la kushukuru. Mimi niombe tu kwa vijana wengine ambao wameshatangulia kwa Marekani, huko ndo nchi yetu, tunaenda sote huko. Na huu ni mfano wa kuigwa kabisa. Vijana wa Ode ambao wako nje waige mfano huu ambao wa hii kundi ya watu tano ambao wamefanya. Ni jambo la muhimu sana kupata baraka za wazazi, kupata baraka za wazee. Just imagine wazee wameomba Mungu kabisa ili kuwaombea hao ambao wamefanya hiki. Na vijana wengine waige mfano kabisa, waige mfano huu, ni jambo la muhimu, watabarikiwa. Utakuta kuna mahali asitofahamu huko ambako anapatapata ni la, inawezekana ni kutokuwa na baraka za wazazi, baraka za wazee ambao wamebaki huko. Lakini just imagine hawa wataona maisha iko simple tu, wataona wana enjoy maisha kwa sababu wameshabarikiwa na hao wazee ambao wamepokea hii mchango. Yeah.
Ya, vizuri sana, nimeshukuru sana kwa shukrani zako. Na una nini la kuwaambia wana Abedi TV wanaotufuatilia? Tumewatembelea nyinyi, sisi ni Abedi TV. Una nini la kuwaambia watu wanaotufuatilia Abedi TV?
Ya kwanza nishukuru kwa kampuni ya Abedi TV ambao wameona vyema pia waje kutushiriki na kuchukua matukio kwa ajili ya kupeperusha ili ulimwengu ujue kwamba kuna lile ambao vijana wanalolifanya. Niwashukuru sana wana Abedi TV, Mungu awabariki pia. Lakini pia ni waambie watazamaji wa Abedi TV waendelee kushare content za Abedi TV, waendelee kusubscribe channel ya Abedi TV ili kuendelea kupata updates za Abedi TV. Ya, asante.
Bana, vizuri sana, ulikuwa nami King Safa Online, hapa nyuma ya kamera yupo Mr. Raoji Graphic. Asante sana, nafikiri umeendelea kusikia na ushauri kwa vijana wa leo. Bana, mimi binafsi hapa nimevutiwa sana na hili swala ambalo wamelifanya hapa vijana wetu wa Ode. Mimi kama mimi nimejisikia na mimi shauku ya kutoa, lakini uwezo ndio hivyo tu, ila Mungu aendelee kutuweka hai, tunatubariki sana. Bana, asante sana. Kama kiongozi alivyotoa ushauri hapo, usisahau kusubscribe, kushare, comment na kulike pia channel yetu na vipindi vyetu vya Abedi TV. Usikae mbali kabisa na Abedi TV, tunakupenda sana.
Abedi TV, jicho la nyumbani.